Wakizungumza na ITV, baadhi ya wakazi hao wamesema eneo hilo lina kaya 1886 waliahidiwa na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania kulipa fidia, lakini mpaka sasa baadhi yao hawajapata jibu sahihi, huku baadhi ya nyumba zikibomoka kwa uchakavu.
Walipofanyia valuation, bunge la mwaka 2024-25 lilipitisha pesa za kwetu kwamba tutalipwa, na pesa hizo zimetolewa. Hatujui kwamba hizo pesa ziko wapi, au waziri wa fedha ndiye anazo au waziri wa uchukuzi na usafirishaji ndiye alizonazo.
Ukifika naporara huwezi kujua kwamba watatulipa kesho, watatulipa, mpaka choo imevunjika, mpaka nini, mpaka miguu iko nje. Sina watoto, sina nini, na wajukuu mimi niliwachiwa wajukuu. Nifanye nini mimi Samia?
Tukaambiwa mwaka wa pili tutalipwa mwezi wa 10 ama wa 11. Hakuna. Ikatokea tukaitwa kwamba tayari tumeletewa pesa za kulipwa hapa, zinaanza kulipwa. Na tutakapoanza kulipwa kila mwezi, hakika mkurugenzi anasema hela zipo, na kama kweli hatalipa kwa mwezi kila mwezi, basi atajitokeza kuacha kazi.
Kiongozi wa wakazi wa eneo hilo la Kipunguni Mashariki, Bwana Kiumba Kasim, amesema wamelazimika kuanza safari za kila mara kwenda kwa mkurugenzi wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania kujua hatma ya malipo yao.
Ukienda pale hela imeshaingia bilioni 60, ikifika pale mara iko bilioni 20. Leo katupa majibu, anatuambia pesa ipo, imeingia leo bilioni 20. Tukamuuliza maswali, bilioni 20 hiyo inaanzaje malipo yake? Kauli yake kasema amewapa maagizo viongozi wake kwamba amewapa siku 2 zoezi leo limeanza. Kama ameshatoa maelekezo siku 2 lianze, basi ni vyema lianze.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, Bwana Abdul Mombokaleo, ametoa ufafanuzi juu ya suala hilo.
Ila nachokiona tu changamoto kwa upande wa wananchi, kwa sababu tunalipa kwa awamu, na huu uchambuzi yakinifu ulifanyika kwa kuangalia listi. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuomba rai kwamba wale ambao wanaona majina yao yako mbali basi wawe na subira, kwa sababu kinachotokea mtu anakuwa yuko kwenye bachi ya mbali, anataka alipwe leo. Sasa huyu mwenye zamu yake inakuwaje? Hii ndio kidogo inaleta changamoto, lakini naomba nitumie nafasi hii kuwaomba kwamba wawe watulivu, watu wote ambao wanadai zamu yao ikifika wanalipwa.